Mlisema hawezi kurudi tena, ndo amekufa, si mlimzika na jeneza gani, si kwa kaburi gani, mimi sijui. Nataka kuambia kwamba watu wajue kwamba there is a God na the power of God iachane nayo, yani iachane tu hivyo hivyo. There is nothing God cannot do. Na wengi sana walikuwa kiropoka ropoka hivi ni watoto wa kiume. Sasa mpaka mimi nashindwa kuelewa jinsia zao. Hii mtoto wa kiume mare. Yani anaropoka, na sometimes mimi watu washaniambia live na yani there is my artist, there is wako tu. Mtu anakuambia kabisa, ah, yule mdogo wako akachemka sana mdogo wako. There are so many things walikuwa wakisema. Kumbe hata huyu best yangu au hata huyu hampendi Mavoko, anamtabilia mabaya, anamtabilia anguko kubwa. Kwa hiyo ndio just I was shocked. Kwa sababu walikuwa wanazungumza it's like wana sit pamoja na God, wanapanga mipango yote, labda sio shaka na Mungu akwambia Mungu kwamba Mavoko siwezi kumrejesha tena.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yeah, barani maendeleo ni mazuri. I thank God kwamba watu wamenipokea poa and wananunua sana tu beat speaker. Unajua watu sahii stress is mob eh? Na mziki pia imekuwa ni dawa moja kubwa sana stress sometime. Vile madhe unajiliwaza tu hivyo unajitahidi unakumbuka mbali na sometimes inakupea faraja. Yeah, inakutoa kwenye mood nyingine ukuhamisha kwenye mood nyingine. Unajua music is everything eh? Yeah, music inaweza kukumbusha kitambo wewe ukakuta una cry. Music inaweza kukupa nguvu ya kupambana. Na music pia inaweza kukupa nguvu na kupata furaha, furaha ile yani wakati venye uko. Yes, mpata baby mpya, nyimbo sasa ndo za mapenzi hapo sasa na wewe si unajua tena. Ya nini? Ya nani yule Ray C. Umenikataa. Yes, bila sababu. Hiyo. It's about love. Alafu nakumbuka sana ile nini inaitwa su Love and Pepper, kitu kama hicho. If you don't love me now, don't love me later. Ukiacha na hiyo kuna song moja ya hii I think yeah. Kuna song moja iliimba sumu ya mapenzi ukishailamba hata kwa maziwa. Yeah. Yes, that song. Oh, I do remember nilikuwa na boy and that guy tulikuwa tukistay naye outside huko as Mr. and Mrs. Sasa akawa ananisumbua sana jo, ndio mimi nilikuwa nikimpenda sana, lakini tulifunga naye ndoa, lakini ndoa unajua tena nje ya ndoa za huko za ugaibuni na kwa mambo ya ugaibuni gaibuni tu. Sasa alikuwa akinisumbua sana. Sasa nashindwa kumuelezea vizuri, kumuonyesha vizuri hisia zangu, nini naumia. So ile song nakumbuka kuna best yangu aitwa Ashura na mdogo wake Ibra ndo alikuja Tanzania, amekuja nayo sasa hiyo song. Nilikuwa nimeingia kwenye gari tunaenda Pretoria, nikaisikiza ile song Bahrain, nikasema no man, hebu ngoja nichukue hii song. Kwa hiyo sasa ile song nilikuwa nikipiga a month, then in the morning na wake up ile nyimbo na ile mpaka usiku unaenda kulala midnight, song inapigwa. Basi sasa ile song nikawa naipiga sana. Sasa the problem is kwamba yule mwanamume nimekaa naye tunalala kwa bed moja, ilikuwa kama unaenda mwezi wa tatu, hamna mtu anamgusa mwenzake, hatuongei. Mimi naenda school narudi, tunalala tu hivyo. Sometimes hata ukijifanya ile umekosea kidogo, yani unajua ile labda uleke guu hivi au siku nyingine unaambia ngoja ngoja nilale milalo fulani hivi yani unajua mitego, yani akikuta mokea guu anakurusha huko. No basi tu unajua sometimes love, when mke start love inakuwa so sweet. Na at the end of the day mapenzi huwa ndio uko hivyo, Mungu sio amewekaje ya mapenzi. Mwanzo ni matamu sana, unajiona hakuna kama wewe. At the end of the day mapenzi yanakuwa shubili kama ile song venye inasema. Kwa hiyo nilikuwa napenda, yani I wish that guy angekuwa anajua Kiswahili, aelewe ile nyimbo, yani inaimba nini, inaongea nini. Lakini sasa mimi tu nilikuwa najifariji mwenyewe, lakini yeye alikuwa haelewi yani nini ina nini ya that song guy man. Nilikuja mpaka nilivyorudi Tanzania nilimtafuta that guy, nilimwambia, lakini sidhani kama alinielewa kwa sababu nilishindwa kumuonyesha ile hisia hivyo kwamba hii song ilikuwa ikinifariji sana. Za zamani ameimba nyingi nzuri, lakini katika hizi ambazo ameziachia sasa hizi wa moto naipenda sana, na Ile I think wa milele. Ah, umeniambia moja? Moja. Yes. Tunataka kuambia wanadamu wenzangu, hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Nobody knows about tomorrow. You don't know about your tomorrow. I don't know about my tomorrow. I don't know about tomorrow ya Mavoko, si ndio? Kwa hiyo tuwe tunachunga sana vinywa vyetu, alafu tusijifanye manabii watu. Yaani kwamba wewe unasema itakuwa hivi na kwa hivi. No, ukumbuke wewe ni uko chini ya jua na wewe umeumbwa kama alivyoumbwa mwenzako Rich Mavoko, na aliyetuumba ni Mungu pekee ambaye aliyempa kipaji. Imagine mtu anasema hivyo, anaapia Mavoko hata come back, yeye mwenyewe hana hata kipaji, hata yani hata cha kuchora ana kipaji, yani hata cha kwenda kumtongoza dem kani mwanamume hana. Unajua kuna wanaume wengine wa vipaji, you know? Hii, lakini utakutana anaropoka ropoka tu mdomo wake. Kwa hiyo kitu kama hicho nataka kuambia kwamba watu wajue kwamba there is a God na the power of God iachane nayo, yani iachane tu hivyo hivyo. There is nothing God cannot do. There is nothing God cannot change. There is nothing God cannot turn around. So Mungu wetu anaweza. Kwa hiyo tusijaribu sana huwa kutoa toa unabii, baadaye unashindwa. Sasa mlisema hawezi kurudi tena, ndo amekufa, si mlimzika na jeneza gani, si kwa kaburi gani, mimi sijui, lakini so you see now, na ile pale ndo amefanya mean type by si ndio? That is not an album. That is not an album. My dear, that is not an album. You guys should wait for that. Kwa hiyo mjitahidi sana kuchunga chunga vinywa. Na wengi sana walikuwa kiropoka ropoka hivi ni watoto wa kiume. Sasa mpaka mimi nashindwa kuelewa jinsia zao. Hii mtoto wa kiume mare. Yaani anaropoka, na sometimes mimi watu washaniambia live na yani there is my artist, there is wako tu. Mtu anakuambia kabisa, ah, yule mdogo wako akachemka sana mdogo wako. There are so many things walikuwa wakisema mpaka mimi nabaki unajua kama vile nini Snura alisema msemo mmoja eti nikabaki nikashangaa, kumbe Shilole mimi hanipendi. Sasa na mimi nikabaki nashangaa wale wananiambia, kumbe hata na huyu naye pia anamnenea mabaya mdogo wangu. No, I do remember. So Shilole hajazungumza chochote kuhusu Mavoko, yani nasema kuna emotion fulani nilimwona Snura akizungumzia ile tatizo lake na Shilole kwamba alisema nikabasi mimi baada ya Shilole kusema vile kuniambia pale mbele za watu vile, nikabaki alafu baada ya kwenda sikumwambia manager wake kwamba usimsaidie si Snura, no, nikabaki kwa hiyo kumbe huyu Shilole kweli anipendi. Kwa hiyo sasa mimi nikabaki kumbe hata huyu best yangu au hata huyu hampendi Mavoko, anamtabilia mabaya, anamtabilia anguko kubwa. Kwa hiyo ndio just I was shocked. Kwa sababu walikuwa wanazungumza it's like wana sit pamoja na God, wanapanga mipango yote, labda sio shaka na Mungu akwambia Mungu kwamba Mavoko siwezi kumrejesha tena. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. So me I was like, oh, even huyu it's like that. Peter, hiyo ni kweli nilihakikisha kwamba kupindua pindua mikataba, na pia vile vile kitambo Mavoko alikuwa hana mwanasheria, lakini sasa hii ako na mwanasheria yake Mohamed. That guy is very good. Na unajua unaweza kuwa na mwanasheria maskini, lakini that guy is enough, yani unajua na ambaye amejitosheleza. Na pia si tu kujitosheleza kiuwezo, amejitosheleza kielimu, amejitosheleza kiexperience, yani mwanasheria msomi, si umeelewa? Yes. Kwa hiyo kwanza tumejinini, kwa hiyo kwa mwanasheria ile mikataba hata ilivyokuja tumepitisha, tukaenda tukabadilisha, tukabadilisha tena, akasema badilisha kipengele hiki, toa kipengele hii, toa hii, toa hii, tukabadilisha by then. Na pia vile vile hii sasa haitamuathiri kwa sababu there is something ambayo iko so different. Kule alikuwa kama amesign under. So you see, but now it's like a partner. Yani those guys want to work pamoja as a partner, as a partner. Kwa hiyo it's like mimi nimetoa talanta yangu na jina yangu, wewe Pilipili unatoa fungu hapo. So we're working together, mnagawana hapo na asilimia iko sawa. Kwa hiyo hivyo sina cha kuambia kwa sababu ile ilikuwa ni mioyo yao. Kama kweli walifurahia hivyo, Wache wajifurahishie hivyo kwa sababu hiyo ni mioyo yao, mimi siwezi kuzuia furaha yao. So let them do what they want to do and let us do what we want to do. Yeah. At the end of the day unaambia ombea adui yako vile I stay long, eh? I stay long ili aweze kuona Mungu vile anavyokubariki. Kwa hiyo mimi I wish all the best for them. Waendelee tu na vile furaha yao kama wanafurahi. Nisiwakatishie furaha yao. I guess. Okay, nawishi kutokea kwa miaka 5 ijayo ni kwamba Mungu azidi kumuongezea, kumuongoza katika uongozi, kwa sababu hata hayo aliyoyafanya mengi si ambayo siwezi kuyazungumza mengi kwa sababu we don't have much time, but ni kwa neema ya Mungu, si kwa akili yake yeye. Si umeelewa? Mungu alimuongoza, alimpigania, akamsimamia, amempa busara, hekima, ushujaa na utendaji. So namwombea pia Mungu asimwache, azidi kumsimamia, afanye mengi, zaidi ya pale. Yani it's like, yeah, I wish you the best kwa our President Magufuli, and I know kwamba Mungu atazidi kuwa naye, na akizidi kuwa naye atafanya better than that. Yes, ni ndio. Madai venye iko hivyo. And what? Yeah, pia nataka kumwambia kwamba mheshimiwa, this is Dokii Wenceslaus. Mimi ni msanii ambaye na CV kubwa sana katika chama, katika kujitolea. Nimejitolea sana. Kuna mengine unayajua, labda mengine huyajui. Mimi ni msanii wa CCM, mimi ni mtoto wenu. Nimekulia kwenye CCM na niko kwenye CCM, na sidhani Bahrain kama nitaacha chama changu Mapinduzi, no? Kwamba mimi ni mpigaji kazi baba. Mimi ni mpigaji kazi. Mimi sio msanii wa kuimbia CCM because of money. Yeah, money inapohitajika ya kuniwezesha, lakini sometimes mimi natoa pesa yangu kusupport chama changu. Mimi nimepiga campaign katika maartist ambao wenye experience ya kufanya campaign kwenye stage na ile nyumba kwa nyumba. I'm the number one. Ukizungumzia hii Bongo Flava, Bongo Movie, mimi nimepiga kampeni haswa ipasavyo, na nimepiga kampeni za kisanii na nimepiga kampeni as kama mwanamke mpambanaji mwenye uelewa na nikipigania chama. Nimejitoa kwa baa. Mimi kama mimi, ilikuwa Zanzibar, jimbo la Bububu. Nikapiga kampeni, nikajitoa kwa Good Luck. Ilikuwa Ulanga. Hiyo without paying. Mimi kama mimi najitoa, yani najitoa mimi, najitoa na mali zangu. So it means nilikuwa mimi natoka, natoa kipaji changu na pia nilikuwa nikitoa sometimes mpaka usafiri. At the same time mimi mwimbaji, at the same time driver wa kupakia wasanii wenzangu, at the same time mimi ndio mama mwenye gari Noah yangu. Nawapeleka wenzangu kwenda kupigania chama Mapinduzi. Nimepiga campaign kwa Ridhiwani Chalinze. Yes. For the first time ile ilikuwa mkwanja, lakini the second time nilirudisha fadhila pia. Nikajitoa mimi kama mimi. Nimepiga kampeni Igunga pale tulikutana na Mheshimiwa Magufuli, alinona. Alikuja, alikuwa waziri sasa wa ujenzi. Ile pia nilijitoa as kama artist kukisupport chama changu. Sina uwezo wa kutoa cash, lakini nilitoa nikitoa talanta yangu. Nimepiga kampeni Arumeru, nakumbuka mpaka gari yangu Noah itaka kuchomwa na Chadema pale, kwa kuwa mimi nilikuwa kimbelembele sana. Yeah, nimepiga kampeni hii jimbo ya Kigamboni, ile chaguzi ndogo. Acha hii, ile nyingine ndio kipindi sasa. Mshua ishaingia chaguzi ndogo zile za serikali za mitaa. Jimbo lote ya Kigamboni, wenye viti ya serikali wa mitaa, madiwani wanafahamu. Nilikuwa niko mimi na group yangu napita huko, naenda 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 napiga campaign. I think hiyo ni CV tosha sana katika chama changu. Kwa hiyo nataka kumwambia Mheshimiwa Magufuli, katika ma artist, I'm strong woman. Na ni artist ambaye CCM damu. Na ni artist ambaye nilipata ajali. Nimepoteza beauty yangu because of my chama. Look at this. Look at this. Nilipata ajali mimi kwenye campaign. Nilipata ajali kwenye makampeni na makovu kama jambazi. Na makovu kama jambazi. Ha? Lakini ilikuwa katika kukipigania chama changu. So nataka kumueleza mheshimiwa kwamba mimi ni CCM kindakindaki, ni CCM damu. Si msanii ambaye anaimbia chama because of money. Kuna zingine ambazo nilipiga kampeni kama zake. Okay, sawa. Tulikuwa tuko paid kwa sababu kampeni kubwa unajua inakuwa na budget kubwa. Nimepiga kampeni ya Kikwete. Then nataka kuelewesha hivi, na kampeni zangu nilianzia kwenye mastage, lakini baadaye niliko pia katika wale ambao wanawake wakienda nyumba kwa nyumba, na mimi nilikuwa nikishirikiana nao vizuri. Mchana nako kwa stage, tonight naenda nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, uvungu kwa uvungu, kupigania chama changu Mapinduzi. So niko na CV tosha sana kwenye chama, ni mwakilishaji mzuri sana kwenye chama. Nakumbuka hata bare nilivyoanza nilikuwa na changamoto kubwa sana, ma artist wenzangu walikuwa wakinisema sana, wakaniambia, "Oh Dokii, wewe baada ya kusimamia wenye kipaji chako, unajua una mafans wengi wa Chadema, si wa CUF, wa ile yule baba yule Mrema, wa CCM ndio unao, lakini ukiwa unaipigania sana unajitoa sana kimasomaso hivyo unapoteza mafans wako, unaweza usiuze kazi zako kwa sababu you never know, maybe unapendwa sana Uchagani au kwenye sehemu ambayo pinzani." Nikamwambia bari, me I don't care about that, kwa sababu wapokee kazi zangu kama zangu, lakini kuna maisha ambayo mtu upaswi kuingilia. Yani sio kama ndo eti artist basi eti mashabiki wako wakupangie nini cha kupenda nini cha no. Kila mtu ana uhuru wa kunini. Kwa nataka kumwambia bwana babangu, katika upande wa uhamasishaji, ukitaka jambo lako, yani mwambie Dokii, nataka hii iende mare. Kwanza sinaga haya kwenye jambo langu. I know what I can do and I know what I'm doing, as long as sendi kinyume na maadili ya chama, sendi kinyume na maadili ya dini, sendi kinyume na maadili ya kibinadamu. Kwa nataka kumwambia baba, kuna jembe liko Dokii, mimi hapa, ukinipa kazi, kazi iende mjini au kazi ikafike kijijini. Ah, madhe niko hapa kwa nguvu zote, mimi ni shabiki wako kindakindaki, yani I don't scare anyone and wherever I'm going nitakuzungumzia yale ambayo baba umeyatenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes, kwa hiyo I'm here. Niligombea UW mmoja wa kina mama ya aliambia, bwana, mimi wache niende sasa hivi, nishakatakata sana viuno kwenye mastage huko kuwaombea wenzangu, so right now is my time, but I thank God kwa sababu kura hazijatosha. Kwa sababu unajua Mungu anapaswa umshukuru kwa lolote lile. So for me I thank God kwamba kura pia hazijatosha, labda bado Mungu anataka niendelee kuwapigia hawa makampeni wenzangu. When God times come nitakuwa na kama Mungu ameandika mimi kukuwa kiongozi basi nitakuwa, na otherwise maybe labda Mungu anaona bado safari yangu ya sanaa sijaimalizia. So I love you so much. There is no one like you. Na pia nimetunga slogan nyingi sana za Mheshimiwa Magufuli, t-shirt utaziona huko kwa street. Nimetunga masong. Unajua sometimes unatoa pesa yako unaingia mwenyewe studio. Hiyo nilikuwa sijazungumza. Unatoa pesa yako unaingia mwenyewe studio, unaimba nyimbo ya CCM ya mbunge fulani, ya mheshimiwa fulani without those guys kukulipa wewe. Hiyo pia ni mchango mkubwa pia. Si ndio? Yeah, na ukiangalia this is my good slogan this year 2020, Magu again. And Magufuli forever and ever. Yes. Barani tunazidi kuambia kwamba wazidi kumsupport. If wewe kama kweli Bareni ni shabiki wa Mavoko kindakindaki, basi inatakiwa mumsupport katika hali yoyote, kwa sababu kuna wengine walikuwa tu wako pamoja naye bega kwa bega hata katika situation ambayo ikipita. Lakini napenda kuambia shabiki wa mtu kuwa kama shabiki wa Simba na Yanga mare. Yanga ikidondoka unadondoka nayo. Yanga ikinyanyuka unajishebedua nayo. Yanga ikikata kona unakata kona nayo. Yanga ikisinzia unaisaidia kuamsha. Inatakiwa ikuwe kitu kama hicho. Huo ndio ushabiki bora. Kwa hiyo nawaambia hata kama, kwa sababu we don't know about tomorrow, hata kama matatizo yataendelea au situation itazidi kukua labda iko tofauti. Kwa hiyo twende nao. Yes, kwenye bridge tunavuka nao, kwenye mountain tunapanda nao, kwenye slope tuna drop nao. Yani hivyo. Nipenda kukua hivyo. This is Dokii Wenceslaus. Yanga kindakindaki, CCM kindakindaki. Mimi naipenda CCM. Nitakufa nayo CCM. Mimi nampenda Magufuli. Nitakufa naye Magufuli. Kama ni chama CCM number 1. Kama ni klabu Yanga yangu number 1. Kuna lijitu litakufa sasa huko.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.